Kwanza mimi nilikuambia siku moja tulifanya interview hapa. Nafikiri utakuwa umesahau. Nilikuambia kati ya mmoja lazima aondoke. Haji hawezi kwenda kuripoti kwa nani, kwa Ally Kamwe.
Kwa Ally Kamwe.
Haji ni kiumbe special kinachotaka kae juu. Mimi silikueleza maneno hayo.
Kwamba yeye anataka
Hawezi, yani Haji akaripoti kwa Ally Kamwe.
Linashindikana vipi kama atakuwa ni mkuu wa idara?
Haiwezekani. Kila binadamu anaumbwa kwa utashi wake Mungu anavyoupenda.
Kwamba kuna mtu anataka kuwa mkubwa tu.
Hawezi, hawezi. Haji hawezi kuwa chini ya mtu.
Kwa nini?
Haji hawezi kuwa chini ya mtu.
Kwa nini mtazamo wako uko hivyo ikiwa yeye anampa heshima zote kwa yule ni afisa habari?
Haji mimi namjua. Kwanza interview ya kwanza ukasema yeye ndo mfalme wa Yanga. Kwanza kumfalme anakuwa messenger.
Alisema idara haina bosi.
Eh?
Idara alisema haina bosi.
Yeye ndo akasema karudi. Blaze.
Alidai mwenye maiki zake amerudi.
Acha kujuani ifanye kazi kwanza pale. Acha kwanza watu wane ngeo kwanza. Mimi nataka kwanza wapigane Ally Kamwe na nani wapigane na Manara.
Wapigane tena.
Si kila mtu anagombea nafasi yake.
Sasa kwa nini wapigane mzee Masatu?
Hawa mimi ndio furaha yangu mimi ile. Atakayekubali kuongozwa na mwenzake nani?
Kile alichokifanya Ally Kamwe kutangazia umma kuwa ameng'atuka kwenye nafasi ile, tutafsiri vipi? Ni maamuzi ya haraka ama?
Hiyo nisikilize. Hilo jambo alipo, hiyo ni mipango ya kuzima swala la jezi. Hiyo tunatengeneza kiki ya kuzima swala la jezi isiongelewe kwa sababu maisha ya bug step. Yule anaweza kaondoka aenda wapi? Kwanza yule nani Ally Kamwe rafiki yake engineer. Ally Kamwe rafiki yake nani GSM anakwenda wapi? Hiyo ni mipango, hii mipango inatengenezwa watu mbebe lile muache kwenye sehemu ya msingi ya jezi hatuna.
Nasi tulikuwa tunajiuliza
Yanga jezi hawana. Kwa hiyo wanatafuta namna gani ya wao, namna gani hili jambo lisizungumzwe.
ni kwamba hawana mzigo wamemaliza au hawana jezi mbaya.
Jezi hawana, jezi safari yao wamekopi, wametoa, sio asili ya Yanga, sio asili ya Yanga. Asili ya Yanga jezi hamna.
Lakini wanaanga wenyewe wanakubali
Wafanyeje sasa? Ndio wameletewa. Lakini wanatufuata wanatuambia jamani, tumepigwa hapa. Hapa sisi jamani tusaidieni. Lazisha toka tutafanyaje? Labda mwakani.
inabidi wasivae.
Lazima wanavaa hivyo hivyo tu, watafanyaje? Lakini wanachukia sana kwamba safari tumeingizwa kwenye tope. Hatuna namna.
E bana, ubaya ubwela zinahesabika sasa siku kadhaa kuelekea siku ya Jumamosi tarehe 3. Wana Simba Sports, jambo lenu liko pale na ninyi ndo wenye tamasha lenu. Mzee Masatu, umejipanga vipi kwenda kuwashuhudia wachezaji wako ambao umesikia wakifanya mengi huko Ismailia, lakini sasa dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema mpaka hilo Jumamosi. Bado siku 4 tu. Tunapo na uhai na harakati za kijamii zinaendelea kama utaratibu wetu ndani ya Simba Day. Na sisi hapa nani station tumeshafanya letu Jumapili, wewe ukiwa kama shahidi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, na tiketi zinatembea sana. Kwa taarifa nilizokuwa nazo zimebakia nani tiketi chache. Kwa hiyo ambaye hajakata tiketi mwana Simba atafute tiketi yake, wakaangalie timu iliyo bora yenye striker nzuri. Mpaka sasa hivi imeshatuonyesha ina uwezo wa kuweza kupata magoli hata 100. Kama season mechi 3 unaweza kupata goli 7, ni wastani mzuri katika maandalizi.
Umeridhika kabisa?
Nimeridhika kabisa. Goli 7 katika mechi 3 ukifanya uwiano safi.
Nini ambacho unacho na ni deni kwako na unahitaji kulielekeza kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, hususan kwa Fredi Michael Koblani pamoja na Steven Desse Mukwala?
Mimi nafikiri kwa Fred sina cha kuweza kuzungumza. Ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna striker, hata huyu Steve Mukwala hawezi kufika pale mpaka tuonyeshe yale aliyokuwa nayo. Mimi nasema Fred bado kwangu ni striker bora zaidi. Hakuna mtu yote kumfananisha kwenye ligi zetu za Afrika Mashariki na Kati, hayupo.
Kwamba
National number 9 Fred yuko vizuri, yuko peke yake, ni striker bora kabisa. Kwa hiyo sasa acha waungane na mwenzake tuone, na kwa hiyo watapishana.
kwa sasa hivi ni Simba ya vijana ikienda kututumuana na watu wenye umri ambao umesogea.
Na ndio maana tunaomba dakika ziongezwe. Tutakuwa kama Simba tunadhulumiwa kwa dakika 45. TFF ikae ifanye special. Itutengenezee dakika nyingi za kustarehe. Tutakuwa tunaona kama tunadhulumika.
Mechi ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs watu wameitafsiri kuwa ni salamu kwa mnyama Simba Sports kuelekea tarehe 8.
Ni kwa mwenda wazimu tu anaweza akawa na mawazo hayo. Hasa mechi yote tumeiona, mechi ilikuwa wazi. Yanga hajatafuta nafasi zozote za kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta nafasi za kuweza kutafuta goli. Nafasi za magoli zilikuwa zinatafuta na wenyewe wenyeji ili Yanga ashinde. Wanaambia wana Yanga goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la kwao waliotengeneza kama wao kama timu ni goli gani?
Hapo ndo najiuliza.
Kwa sababu ukinipa salamu wakati magoli yametengenezwa na mwenyeji aliyofungwa, alafu naambia ni salamu kwangu, mimi nakushangaa. Hiyo salamu zinakuwa salamu za namna gani za namna hiyo? Tengeneza pasi za kuonekana za kuweza kupata magoli mwenyewe. Usipate msaada. Lakini magoli yalikuwa yanakwenda, watu wanaokoa mpira, wana receive, alafu wanawapigia, wanamwangalia Aziz Ki uko wapi? Haya, hii hapo mwanangu.
Iweke.
Iweke. Kwa sababu ukiangalia magoli yote manne yote wametengeneza wenyewe. Anachukua mtu mpira, anakaa nao, anamwangalia mchezaji wa Yanga yuko kwenye position gani, anampasia mpira. Unaelewa? Ikipigwa golikipa anaruka upande mwingine, ngome inaingia upande mwingine. Hizo salamu za wewe waambie waje tarehe 8.
Kumbe ndo ilikuwa hivyo. Wasiogope.
Waje tarehe 8 waje.
Kama wanadhani mnyama anaogopa, wao wasiogope kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa.
Waje, sisi tunawataka sana. Tena hata sasa hivi kabla ya Simba Day, sisi tunawataka.
Nyie ndo mabingwa watetezi wa ngao ya jamii ujue.
Ndio maana nakwambia hata sasa hivi mimi nawataka. Ikiwezekana saa 6 tukutane, sisi tuangushe mbundu.
Bado hamjatua sasa.
Yanga timu mbovu, timu ya kawaida kabisa. Wazee wale bana.
Hawakutishi.
Nasema mimi nakwambia hata sasa hivi kama inawezekana.
Yaani Gamondi hakutishi kama amekutana na mwalimu wa zamani wa Young Africans na amemkunguta.
Wewe si wamekwenda kukumbatiana kabla ya mechi kwanza, wakanongonezana kwanza, wamezungumza, matokeo yake tumekwenda kuyaona yale.
Sasa ile si salamu.
Ya kufanyaje?
Kusalimiana.
Ya robo saa.
Walisalimiana robo saa.
Wewe salamu za wazungu nagonga namna hiyo, nagonga kimaliza watu wanaondoka ndani. Lakini mnakaa dakika 20 30 mnazungumza kitu gani hicho?
Eh bana, maliza ubaya ubwela kwa wana Simba Sports, wadau wa michezo ambao wanasubiri tarehe 3 kwenye kilele chenyewe cha utambulisho ule wa wachezaji, na mnacheza na APR ya pale Rwanda.
Mimi ni waite wana Simba wenzangu ndani ya Benjamin Mkapa tarehe 3. Salamu zilishatoka tayari Misri, wanaume wana goli 7, wana difference ya magoli 2, zimesimama goli 5 safi. Kwa maana hiyo tunamaanisha kwamba ni timu iliyo kwenye ubora wa hali ya juu sana.
Ya juu.
Hatuwezi kukosa kuwaona, tukakaa kwenye TV kuwaangalia, tutakuwa tumewatendea haki, tutakuwa tumefanya dhambi.
Masatu utakuwepo uwanjani asubuhi.
Saa 3 tu asubuhi, Mungu akinijalia afya njema, saa 3 mimi niko na vinjali viwanja vya Benjamin Mkapa bila shida aina yote.
E bana, mzee Masatu anakuambia saa 3 asubuhi atakuwepo dimba la Benjamin Mkapa kumshuhudia mnyama kwenye tamasha lake la tarehe 3 mwezi wa 8, namna ambavyo wachezaji watakuwa wakifanya pale uwanjani utambulisho, lakini pia kutakuwa kuna game ya Simba Sports dhidi ya APR 3. Kama hujakata tiketi basi jihakikishie tu kuwa umekata tiketi zako kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia. Na sisi mzee Masatu tutakutafuta kuhakikishia watu kuwa mzee Masatu yupo uwanja wa Benjamin William Mkapa mapema sana.
Mapema sana, mapema sana, mapema sana.
E bana, hatuna tena la ziada, tunaendelea kupata maoni ya wadau tofauti kutokea hapa station.